Kwa sababu ya wanaume wengi kukosa adabu, sio tu kujenga, wanaolewa. Yaani wanaenda wanalelewa. Wanakuta dada ana gari, ana nyumba, ana gari yake kabisa automatic car V8 na magari mengine, ana nyumba. Basi unakuta vijana wote, yaani kazi yao ni kwenda saluni kuhakikisha nywele na muonekano haupungui. Hivyo huo ni mwiko. Ni mwiko. Kwetu ni mwiko tu kuoa bila kujenga. Sasa ikitokea tena kulelewa, na ujue ni mwiko ambao ni kukosa adabu kwa aina yake. Wanaume walio wengi leo wana hiyo roho ya Nabali, yaani wanapoteza ile heshima ya wao kuitwa wanaume. Na mpaka imebidi dada mmoja akaimba wimbo wake, wanaume kama mabinti. Unajua hii ni aibu kubwa. Yaani wanaume kama mabinti wanapenda kulelewa, wanapenda ofa. Yaani unachumbia, unatolewa auti na binti, ukifika kwenye daladala mwendo kasi alipe tiketi, ukifika hotelini ule chips za kutosha, ukimwona mhudumu hata kama anakwenda kuhudumia meza nyingine umebanwa na mkojo, unajidai unaenda maliwato kwa sababu hauna uwezo wa kulipa chochote. Kwa ibada hii uokoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na Mungu awasaidie watoto wetu wa kiume sana. Mungu awasaidie watoto wetu wa kiume. Na Biblia inasema fanyeni kiume. Na wakati Daudi anamwambia Suleimani juu ya kumwachia ufalme, alimwambia Suleimani fanya kiume. Na mimi nawaambia wavulana mlioko hapa kama mchungaji wenu, fanyeni kiume. Kama kuna watu wachache hapa, oh my God, my God, my God, fanyeni kiume. Unajua mnakuwa na mawazo ya kiajabu ajabu sana kwenye brain yenu leo. Yaani watoto wa kiume wanapoteza ile quality ya mbegu. Yaani mmepoteza ile quality ile ambayo Mungu anataka ionekane katikati ya maisha ya mtoto wa kiume.